Maelfu ya watu walilazimika kutoroka makwao kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha eneo la Buna, kaunti ya Wajir. Wenyeji wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kutokana na mvua hiyo inayolemaza shughuli katika eneo hili. Baadhi ya vyumba na maduka yamefurika maji ya mvua, huku watu wakikadiria hasara kubwa kutokana na mafuriko haya. Wafanyabiashara wanakadiria hasara kubwa baada ya vitu zao za kuuzwa kusombwa na maji. Hata hivyo, baadhi ya washikadau katika eneo hili wanalalamikia kwamba ujenzi wa mkondo wa kupitisha maji, hasa maji ya mto wa Buna, ndio chanzo cha mafuriko haya. Eneo hili lilikuwa likiathirika kutokana na mafuriko haya tangu msimu wa mvua kwanza, huku wakazi wakikadiria kuwa hawakupata kupokea msaada yoyote kutoka kwa serikali ya kaunti wala wa kitaifa.
Miji hii ya Buna haikulala. 2/3 ya hii miji maji imeingia. Floods imekuwa kila mahali. Vyombo kidogo kidogo wale watu wako nayo vyombo zao zilienda na maji, kama ni chakula, chakula zilienda.
Kituo cha polisi na mashule pia haikusazwa, walinda usalama wakilazimika kutoroka kambi zao kuhofia usalama yao kutokana na mafuriko haya.
Kama kwanza police station hapa ya Buna hii, nafikiri hata bunduki zao yote zilienda. Magari zile ziko huko karibu magari 6, maji zishaingia. Hata kesho shida ikitokea hakuna kitu yeyote tunaweza kimbia nayo. Tumepiga kelele kila wakati. Serikali imekuwa serikali ya kulala. Watu wameumia, hatuna barabara, bridges hakuna, mashule hakuna, mitihani watoto wameshinda kufanya sababu ya maji. Sisi kama ni wananchi ambayo ni wananchi ambayo wako na serikali, tunataka action ya serikali vile iko. Jamaa ya Red Cross kila wakati anasema iwe assess ni mambo ya floods. Floods una assess siku ngapi?
Juzi alitaja Buna moja.
Juzi ulitaja Buna kama ni hotspot. Mbona usaidizi yoyote ya serikali haiwezi kuja? Maafa inazidi kuongezeka. Sasa tufanye namna gani? Sisi tufanye namna gani? Kwani tuhame hapa tena tuende wapi? Ruto sisi tumepeana yeye kura. Kura yetu imekuwa kama ni kura ya Kikuyu ndio inazidi, ni mzuri kuliko yetu. Wajir North sijui mbona anatulalia. Maafa inakuja, maafa Mungu amelete ndio, lakini maafa lazima serikali isimame na wananchi yake. Barabara hatuna, bridge zimekwisha, hakuna kitu ya kuingia ya kutoka hakuna. Kama wananchi sisi yetu tunasema ile mimea pia tumepanda yote hakuna. Yote zimeenda na maji. Anaongea mambo ya mashamba, mashamba kama maji imeenda nayo tulime nini? Wapi ushuru ile anakata? Ile pesa inakatwa kutoka kwetu kama walipaji ushuru, hiyo pesa mbona haitufikii hapa?
Wanyama kama mbuzi zimekufa.
Sasa mbona sisi tunaumia? Mifugo zile tunayo kwisha, shamba kwisha, mbuzi zile tunayo hakuna. Tuende wapi? Hapa imekuwa kama Budalangi, Budalangi afadhali. Wakati kuna hapa serikali, bunge tumechagua ni mbunge ya UDA, kelele yake haisikiwi. Kwani hiyo kura 12,000 ni bure? Sisi tumeongea na tumeongea, mara nyingine hatuwezi ongea. Kama ni kuongea tushaongea. Hatuendi Ethiopia, hatuendi Somalia. Tunafanywa hivi sababu sisi ni waria, sio kitu kingine ni upa.
Kwa sasa hakuna barabara ya kuingia wala kutoka katika eneo hili kutokana na mafuriko haya. Sasa wenyeji wa eneo hili wanataka suluhu ya kudumu kutoka kwa serikali kuu na zile za kaunti kutokana na mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa.
Mimi kwa jina naitwa Abdullahi. Buna hali yake ni hivi, imekuwa landlocked, kila mahali imejaa, imekuwa displaced. Hata kifo inaweza kuwa iko na bado hatuja confirm. Wanyama hakuna. Secretary General ya Red Cross juzi anataja, anasema ati ndege ya jeshi imekuja imeenda upande ya Buna na Diff na Elwak. Hatujawahi kuona usaidizi hata toni moja, na wanasema na jina yetu kila siku tumesaidia Buna. We have never received anything at all. National government hivyo hivyo, county government hivyo hivyo, NGOs hivyo hivyo. Nafikiri hakuna serikali ambayo iko tayari kutusaidia. Sijui tuombe nani, Mwenyezi Mungu ndo tunaomba, lakini pia serikali yetu imetuacha hivyo hivyo. We are appealing to the international community itusaidie. Hatuna usaidizi wa Kenya kabisa. We are begging international community atufikie. Tafadhali sana international community, saidia sisi Bila kupitia Ruto wala hiyo county government.
Bila kupitia Ruto.
Asanteni sana.
Start. Wenyeji sasa wanaomba serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kuingilia kati ili kunusuru maisha ya wakazi hawa. Nikiripotia BOJI_MEDIA, mimi nafahamika kama Omar Ahmed.